Siku ya kwanza, dada huyu aitwaye Akachukwu yupo anatoa vitu vyake baada ya kumaliza biashara yake, ambapo Akachukwu anajishughulisha na biashara ya mama ntilie. Akiwa katikati ya shughuli zake, akaja kiongozi wa wachawi anajiita Azumba, na kilichomleta ni kuja kumteketeza mazima Akachukwu. Azumba akalalamika ni kwa nini amegusa kitu chake cha thamani. Kwa maana hiyo adhabu ya Akachukwu ni kufa baada ya siku tatu. Azumba akatuma kimbora kwa Akachukwu, lakini Akachukwu hata tikisiki. Baada ya muda Akachukwu akapotea. Azumba akaamini ameshaimaliza kazi yake. Akiwa anataka kutoka, Akachukwu amerudi tena.
Mimi ni Awele, siogopi chochote.
Azumba akakiwasha tena, lakini bado vikadunda. Akachukwu ambaye kwa sasa amejitambulisha kama Awele akarudisha mapigo. Azumba akachezea vimbora vya kutosha mpaka akateketea. Sasa Awele maana yake ni mungu wa nguvu za giza. Huyu ni mtu asiyedhurika hata kidogo, na endapo ukijaribu kumdhuru, yote unayoyafanya yatakurudia wewe mwenyewe. Na leo ni siku ya pili, Akachukwu akiwa anarudi kutoka kwenye kibanda chake cha mama ntilie, akakutana na Azumba kwa mara nyingine. Azumba akampiga kimbora Akachukwu. Akachukwu awamu hii akawa amepatikana. Akachukwu akajitahidi sana kusimama. Alipoinuka tu, Azumba akakusanya bomu zito na kumtupia Akachukwu afe kabisa. Kumbe hizi ni ndoto alizokuwa akiziota mama yake Akachukwu aitwaye Nne. Nne akapiga ukunga mzito akimwita Akachukwu. Akachukwu kwa haraka sana akiambatana na mdogo wake wakaja mpaka alipo mama yao. Nne akaanza kumhadithia Akachukwu ndoto aliyoiota, lakini Akachukwu kwa ubishi wa hali ya juu akampuuza mama yake akidai hizi ni ndoto tu, hazina uhalisia wowote, hivyo asiogope hata kidogo. Akachukwu ana mdogo wake aitwaye Ezinwa. Ezinwa akamsihi dada yake asichukulie vitu kwa udogo na kwa masiara. Haiwezekani mtu akaota ndoto mbili za kufanana. Akachukwu anaamini huenda mama yake ana kiu ya Pepsi ya baridi. Akachukwu akamtaka Ezinwa akamchukulia mama yao soda, kisha yeye akaendelea na kazi zake za mama ntilie. Hapana, mama akagoma. Akachukwu hawezi kwenda kazini siku ya leo. Mama anaogopa binti yake kisije kikamtokea kama kilichotokea hapo kwenye ndoto. Kumbe ujasiri wa Akachukwu upo kwenye maombi. Akachukwu akasali sana kuomba maisha yake na hususan biashara yake. Akachukwu anaamini wateja na pesa zinatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hivyo Akachukwu akasali na kumaliza shida zake zote. Lakini Akachukwu akiwa kwenye maombi mazito, Ezinwa ametanguliwa mgawani na madeli na mahotipoti ya vyakula. Ezinwa akamsalimia huyu mama jirani yao aitwaye Agatha. Agatha kwa bashasha ya hali ya juu akawa anamsifia Ezinwa kwa kupendeza. Agatha akajifanya anasogea mpaka kwenye vitu vya Ezinwa na kushika deli la vyakula. Kumbe huyu Agatha ni mchawi kibo. Agatha akiwa anatoka kwa Ezinwa, dada mtu ambaye ni Akachukwu akaingia akamsalimia Agatha, na baada ya hapo, kabla hata hajafanya chochote, akaanza kwa kusali. Huku kwa Agatha ambaye ameshafanya vitu vyake akawa amekunja uso, mipango yake yote imefeli. Na baada ya sekunde wateja wakaanza kufurika mpaka wakakosa pa kukaa. Sasa hii vita haiwezi kuisha kirahisi kiasi hiko. Agatha akawa anapiga hesabu zake za kufanya balaa jingine, lakini kila akitaka kusogea hawezi kwa sababu Akachukwu ameshapaombea. Kwa hiyo anabaki kuangalia kwa macho. Nne akaja kukutana na shemeji yake. Huyu shemeji yake anaitwa Uche na kina Akachukwu wanamuita baba mdogo. Uche akamtoa hofu kabisa Nne. Uche anasema katika ukoo wao mababu kwa mababu waliomba huo ukoo wao usije ukafutika bila kumpata Awele. Kama nilivyokuambia pale mwanzo kuwa Awele ni mungu katika dunia ya nguvu za giza. Basi Uche anasema huyu Awele waliokuwa wanamngojea vizazi na vizazi ndiyo huyu Akachukwu. Kwa hiyo Akachukwu ndiye mlinzi wa familia yao na hawezi kudhurika. Hizi ni stori za Abunuwasi kwa Nne. Nne ni Mkristo Mkatoliki, haamini kama kizazi chake kinaweza kumtoa mtoto ambaye ni Awele. Nne hataki kabisa kuzisikia hizi stori za kichawi kwa mtoto wake. Huku kwa Akachukwu chakula kimeuzwa mpaka kimeisha. Akachukwu akaona kwa kuwa chakula chake kimeisha, acha achukue chakula cha Agatha amuuzie tu. Lakini Agatha akagoma, anadai ana wateja wake wa uhakika, hata kama Asipouza sasa hivi watakuja hata baadaye tu, na kama kikibaki watakula watoto wake. Akachukwu akatia msisitizo mpaka Agatha akakubali kumpa chakula Akachukwu akamuuzie. Hapa miogo ya goba inaliwa na pilipili ya mbilimbi. Hapa tunakutana na utatu wa wakaanga sumu. Kushoto ni Agatha, katikati ni Florence na kulia ni Fortina. Shughuli ya hawa wakina mama watatu ni hatari. Agatha analalamika kwenye mgahawa wake kuna huyo binti anayeitwa Akachukwu. Huyo binti tangia aje amefanya mpaka biashara yake ife. Siku hizi wateja hawaji tena, na hata waliokuwa wateja wake uhakika wamemkimbia na wamehamia kwa Akachukwu. Sasa hivi wali na maharage unaliwa na mama Biela ambaye ni jirani yake. Fortina akamshangaa Agatha, yani kweli mtoto mdogo kama huyo anamsumbua akili? Kwa nini anafanya vitu kama ni mgeni katika hizi kazi? Si amuua tu, mbona ni kitu chepesi sana? Au ndio mtu wa kwanza kumpeleka makaburini?
Ha, mpelekee kitu chochote kitamu. Ataumwa kwa miezi 3, baada ya hapo tunazika. Mbona ni vitu vyepesi jamani hivyo?
Florence akapiga muhuri kwa hiki alichokisema Fortina. Anasema anaona aibu kuona Agatha anaendeshwa na mtoto mdogo kama Akachukwu. Uchawi anao lakini hataki kuutumia, anajifanya eti ni mama huruma. Baada ya siku kadhaa Akachukwu akawa anakimbizwa na dubwana. Akachukwu akadondoka, na alipoamka akajipa ujasiri wa kupambana na hilo dubwana. Dubwana lilipoishiwa nguvu likapotea, likaja kudondoka mtaa wa pili. Kumbe ndio huyu Agatha. Haya yote Akachukwu akaja kumwambia babake mdogo ambaye ni Uche. Uche akamwambia Akachukwu, kuna mtu anataka kukudhuru, hii sio kawaida na tutamjua tu. Utatu wa wakanga sumu ukaileta hii ya Akachukwu mezani kwa kubwa la wachawi. Kubwa la wachawi akafoka ni kwa nini Agatha anaendeshwa na kitoto kidogo, wakati alishampa nguvu ya kuua, kubadili nyota ya mtu mwingine na kuwa ya kwake, na hata kubadili hatma ya mtu mwingine. Azumba akampa Agatha siku 7 tu Akachukwu awe ameshaingia kaburini. Leo Agatha akamkaribisha Fortina aje ashuhudie kile alichokuwa akimsimulia, na kweli kuna mteja amekuja anataka chakula, lakini kwa bahati mbaya sana chakula kimeisha. Mteja akalalamika ametoka mbali sana ili aje kula chakula cha Akachukwu. Akachukwu akamwomba mteja amchukulie chakula cha jirani yake ambaye ni Agatha. Mteja hataki, anadai chakula cha Akachukwu ndio kitamu. Akachukwu akaja kwa Agatha na kuomba ampe chakula chake akamuuzie kwa huyu mteja wake. Agatha kwa shingo ya upande akakubali. Baada ya Akachukwu kutoka, Fortina akakubali kweli shoga yake anapitia wakati mgumu sana kwenye biashara yake, lakini akamshauri ikiwezekana Agatha ajaribu kumchimba huyu Akachukwu ajue anatumia mganga gani, kwa maana hii sio kawaida hata kidogo. Hata kama kuna mganga anayemsaidia Akachukwu, Agatha anaamini kuwa wao ni wachawi wenye nguvu zaidi, dawa ni kumuua tu Akachukwu. Huku upande wa pili tunakutana na injinia akiwa ameshuka kwenye gari yake, na kilichomleta amepokea simu kutoka kwa mdada akidai ni mteja aje wafanye biashara. Dada mwenyewe ndiyo huyo hapa, anaitwa Grace. Grace ni mtoto wa Florence, mmoja ya wale kina mama wa kaanga sumu. Grace akajitambulisha jina lake na huyu injinia akajitambulisha jina lake, anaitwa Michael. Kikubwa Grace alichomuitia Michael ni kumwelezea hisia zake juu ya Michael. Grace anasema kila akimwona jamaa moyo wake huo unaenda mbio, yupo tayari apoteze kila kitu ili awe na Michael. Michael akamsikiliza Grace anavyojimaliza, lakini akagoma kumpa jibu kwanza, anataka mpaka akajifikirie. Huku Ezinwa akiwa njiani akakutana na jamaa anayeitwa Ejiro. Huyu Ejiro ni rafiki wa muda mrefu sana wa Ezinwa na pia ni mtoto wa kwanza wa Agatha. Ezinwa akamuuliza Ejiro amekuja kumsalimia mama yake. Ejiro anasema amekuja kumsalimia mama yake, lakini pia amekuja kuonana na Ezinwa. Kwa muda mrefu sana Ejiro amekuwa akimtongoza Ezinwa, lakini Ezinwa amekuwa akimtolea nje Ejiro. Na leo kwa mara nyingine Ejiro akajaribu kumwaga sera zake, lakini bado Ezinwa akakataa. Ukiuliza sababu ni nini? Sababu ni dada yake Akachukwu. Akija kujua mdogo wake ana vyanaume, hiyo ni vita nyingine. Agatha akiwa anatoka nyumbani kwa kina Akachukwu akakutana na Akachukwu mwenyewe. Agatha akampa zawadi Akachukwu ya mkate mtamu, unaula bila Blue Band, una ladha ya maziwa ndani, supermarket unauzwa kwa 5,000. Akachukwu kusikia hivyo akapokea na akamshukuru sana Agatha kwa upendo wake. Kumbe huu ni mtego cha kujifunza ndugu yangu, sio kila msaada umebebania ya kukusaidia. Michael gari yake imezingua. Akachukwu akiwa na mkate wake mkononi akamuuliza Michael Imekuwaje mpaka gari yake imepata shida? Michael anasema alipeleka gari yake kwa fundi Pasco na leo anashangaa imezima ghafla. Siyo kesi. Akachukwu akashika simu yake na kumpigia mteja wake ambaye ni fundi magari. Wakiwa wapo kwenye mazungumzo, Michael na Akachukwu, akaja chizi anayeitwa Ebuka. Akachukwu anamfahamu sana Ebuka. Ebuka huwa anamtania Akachukwu kama mke wake. Akachukwu akamwambia Ebuka, hapa sina hela, njoo mgawani baadaye, nitakupa chakula pamoja na pesa. Lakini Ebuka anaona hiyo baadaye ni mbali, anataka mkate alionao Akachukwu. Michael akaona alimalize hivi, Ebuka apewe hela akanunue chakula chake, lakini Ebuka akagoma, anataka chakula cha Akachukwu. Basi Akachukwu akampa mkate Ebuka. Huku kwa Agatha akiwa anachambua tembele, anajua shughuli ya Akachukwu imeisha. Akaja Azumba, unakalisha makalio yako, unajua umemaliza kazi yako, haya angalia sasa. Agatha akashtuka kuona anayekufa sio Akachukwu bali ni chizi ambaye ni Ebuka. Huku Ebuka anakufa taratibu na kikohozi mpaka umauti unamkuta. Kumbe huyu Ebuka ni mdogo wake Agatha. Agatha akiwa analia kwa uchungu akaambiwa na Azumba amepewa siku 4 tu ahakikishe anammaliza Akachukwu. Je, ataweza? Usiondoke, baki hapa hapa Evvy Movies. Usisahau kulike, share na subscribe. Sehemu ya pili tu inapotoka uwe wa kwanza kuipata. Tafadhali using'oke.
Evvy Movies.